Acha kujilaumu.
Stop
Acha lugha ya kujilaumu.
the language of, start the language of faith.
Anza lugha ya imani. Anza lugha ya ushindi.
Start the language of victory.
Anza lugha ya ushindi.
Start the language of victory.
Hello. Ningemuwahi mtumishi wa Mungu Mwamposa kabla hajafika miaka 50 ningezaa mtoto.
Only if I was here.
Nani amekwambia hutazaa?
Who told you that you'll not You have no delay.
Hujachelewa. Hujachelewa.
You have no delay.
Utazaa.
You will give birth.
Madeni yaliyokujaa yataisha.
The debts that you have will be canceled.
Milango yako itakaa sawa.
Your doors will be well.
Familia yako mambo yatakuwa sawa.
Your family things will be well.
Unajua kuna watu wanasema, jamani, kama sio yule maisha yangu angekuwa mazuri.
Someone say, if it was my life would be better.
Kama sio yule mwanaume, kama sio yule mwanamke, kama sio huja.
If it was not for this man, if it was not for this woman.
Acha lugha ya kujilaumu, utachelewa.
Stop blaming yourself. You will delay.
Lugha ya lawama ni lugha sio ya Mungu.
A language of complaints is not the language of God.
Sema amen. Lugha ya lawama ni lugha ya shetani.
A language of complaints is the language of the devil.
Adam, umekula tunda, ni huyu mwanamke uliyenipa.
Adam, you've eaten the fruit. It is this woman that you gave me.
Unaona hiyo lugha?
You see that language?
Umekula tunda, kwani unasema uko uchi?
You ate the fruit. Are you naked?
Na kwani umejificha?
Why are you hiding?
Je, umekula tunda?
Have you eaten?
Nani amekwambia uko uchi?
Who told you that you're naked?
Je, umekula tunda?
Have you eaten the fruit?
Si huyu mwanamke?
It is this woman.
Lugha ya lawama inazaa laana.
A language of complaints, it gives birth to curse.
Lugha ya lawama kila mahali ulipo, kazini, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye miradi, kwenye huduma, kila mahali, kataa kubeba lawama ya mtu yoyote.
A language of blaming, whenever you are, at work, in business, at work, in projects, in ministry, everywhere.
Yesu anasema msilaumu, msije mkalaumiwa nyinyi.
Refuse to carry complaints. Jesus says, do not condemn, that you will not be condemned.
Msihukumu, msije mkahukumiwa nyinyi.
Do not judge, that you will not be judged.
Lawama inamaanisha umekubali tatizo limetokea,
You mean you've accepted that the problem has happened,
lakini unajitoa kwamba wewe hukuhusika.
but you remove yourself as if you're not a part.
Bwana, kama ungekuwepo.
If you only were here.
Soma.
Lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakayomwambia Mungu, Mungu atakupa.
Watakatifu wengi sana wanaamini Mungu anaweza kufanya.
Yes.
Many of the saints,
Ukiwaambia unaamini, sasa naamini.
when you tell them God will do it, they'll say, I believe.
Naamini ukiomba utajibiwa. Lakini ukweli hawaamini.
But the truth is they don't believe.
Sikiliza lugha yake hapa.
Listen to this language.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Ndugu yako atafufuka. Kirahisi tu, ndugu yako atafufuka.
Yes. Yes.
Nimekuja kukwambia utapona.
Yes.
You will be healed.
Amen.
Utapona leo.
You will be healed today.
Amen.
Maisha yako yatapona leo.
Your life will be healed today.
Uchumi wako utapona leo.
Your finances will be healed today.
Maisha yako kiroho utapona leo.
Your spiritual life will be healed today.
Afya yako itapona leo.
Your health will be healed today.
Watoto wako waliopotea watarudi.
Your children that were lost will be restored.
Mume wako atarudi.
Your husband will come back.
Ndoa yako iliyoharibika itakaa sawa.
Your marriage will be fixed.
Mungu atakupa mtu sahihi ndani ya mwaka huu.
God will give you the right person within this year.
Hello. Hello.